Bwana wewe taratibu.
Taratibu hiyo vipi bwana na wewe? Mimi sina nakuweka vizuri hapa, unafikiri baadaye utaonekana.
Haya mama, nitengeneze wewe tena kwa maneno.
Maneno hayo kuio na nashangaa sasa hivi shoga yako mpaka sasa hivi hajafika, yani sio kawaida yake.
Sasa wewe unataka afike hapa na mume wake mwachie na?
Mume hiyo kuio bwana, kwa mume gani?
Ah, bibi ndoa tamu, mwacha enjoy.
Kwa mwanaume yule mbele achezi nyuma atikisiki, ndo nalinga na mwanaume yule mwanaume dudu.
Shoga huyo na mabaibu yake.
Kama mganga.
Madela.
Watu wengine taa watajwi.
Habari zenu?
Safi. Karibu.
Asante.
Mimi niende zangu kutengeneza nywele.
Sasa mbona mnacheka?
Amna, tumefurahi kuona shoga yetu, hatuja kuona muda.
Acha mimi nimwambie ukweli, anakuja kana anatoka kilioni. Maana katoka kwa mzee ndani bado atoke na mashamshamu, amenuna. Ha?
Yaani nyie ungejua maisha nilikokuwa hata msingeongea hivi.
Shoga, hebu nitengeneze na wewe. Hasa maisha gani shoga? Sema kubali mwenyewe kuolewa. Mama tena una enjoy ndoa. Toto.
Cheki anavyonawili dada.
Kwa hiyo mnanicheka.
Asa unataka tulie. Kae vizuri mimi.
Mwangalie bi harusi.
Wewe nao ulikula ubwabwa au tu unasema harusi?
Hata kama nilikunywa chai, wewe inakuhusu nini?
Khadija sikia, sio kama nakukejeli shoga yangu. Ulivyokuja kuja umenifurahisha. Ila ni tuendelee tu kuongea. Niambie.
Hamna.
Sogeni kwanza nikae vizuri. Mama kubwa la maadui. Dada ulivyokuja hivyo unatietia huruma hapa, bora ume nisemeje?
Lakini mama, si uliolewa mwenyewe? Bibi unaifurahia ndoa tena sasa hivi maisha magumu.
Dada mimi kama ndoa imemshinda nirudishie zile nguo zangu. Maana nilitunza huko leo inaniuma.
Shoga. Sio hivyo bwana.
Aka.
Sasa mmeo hana kazi bibi. Hapa mjini mnaishije? Mnakula nini?
Tunaishi hivyo hivyo kwa kubahatisha, tunaungaunga tu.
Jamani nilivyosikia kubahatisha.
Unaungaunga?
Nimechanganyikiwa.
Unachanganya wewe.
Dada.
Wewe tena.
Acha nitoe maana. Udugu hebu kwanza shika. Shika usafishe. So uondoke nazo, ushike. Shika usafishe nyota. Maana unaonekana una matatizo.
Shika vizuri.
Kusanya.
Jamani, unaziogopa wewe?
Mjini hapa na kusafisha nyota hapo. Hadi anatetemeka mikono dada, ana muda hajashika mambo kama haya.
Bibi sikuzoee bwana.
Mbona mnanifanyia hivyo?
Hiyo vipi? Wewe unataka ushike sana. Wewe si mke wa mtu wewe. Ukishika zikikuzoea.
Nashangaa.
Dada sikia. Sasa ndo shemeji kafukuzwa kazi, mimi nataka nikupe kazi.
Kazi gani?
Nikikutajia utafanya? Wewe jua tu kazi, kamwage shemeji kwamba kazi ya usiku unatoka asubuhi unarudi. Si basi?
Basi acha niende nyumbani basi nikaongee naye, nikamwombe ruksa kama atakubali.
Atakubali mtakula nini wewe, acha ujinga.
Kwanza sikiza nikwambie. Umemwelewa vizuri? Inamaanisha unatoka saa 2 usiku. Mama asubuhi unarejea nyumbani. Na miela yako kama yote.
Kwa hiyo nikitoka sasa hivi narudi tena kesho asubuhi ndo.
Kesho, yani tunaingia kwa shift mama.
Tena kwa siku nyingine unaweza ukachelewa hadi saa 7 kama kazi itakuwa nzuri. Kama kazi ya kubatisha batisha saa 11 unarudi.
Atakubali kweli?
Basi naendelee, muendelee mkahesabu mabati ndani.
Wewe unataka hela utaki hela?
Mnaniboa.
Nataka hela.
Haya mama, nenda kaage.
Nenda kaage.
Jioni tukutane.
Hakikisha unampetipeti baby anakubali. Sawa?
Haya basi ngoja nikaongee naye.
Hata kupetipeti kwenyewe anaweza.
Watu na ndoa zao mjini.
Ah, dada mjini ndoa. Aro, mcheke mie. Watu na waume zao mjini.
We, usiniambie. Kaa ustazat.
Si nilikwambia mimi. Eti wao watakataa, kuna mkate mgumu mbele ya chai, mbona kakubali? Mbele ya ziki.
Anaelekea maisha yamempiga, sio huyu unayemjua mimi.
Mume wangu mwenzenu wana kazi. Si tumsaidieje, tumpe kazi? Hebu tuondoke bwana. Nimechoka.
Naomba hizi nywele tu baadaye unimalizie kutengeneza. Nishikie. Maana leo. Hebu nishikie. Umeniona mimi nguo nilizovaa. Nilivyopendeza, si unaniona? Kwa hiyo nakwambia hivi, kesho ukija chukua nguo hii hapa, vaa kama hivyo ulivyovaa, lakini beba na nguo ya kubadilisha. Unatakiwa upendeze mama, udamshi. Si unajua tena? Mambo ya klabu. Hivyo. Sio unatuvalia mgauni kama unaenda kanisani.
Lakini hata hii pia si nguo ya kazi. Ikichafuka si utafua.
Ikichafuka utafua. Ndio. Twende bwana. Kwa mwenyewe nitazidi kueleza, utaelewa tu. Sawa? Vipi unaonaje mazingira? Fresh.
Pazuri.
Kwa hiyo ndio hivyo, bibi utabidi uzoee. Sawa? Changamka.
Karibu.
Asante. Unakunywa bia gani?
Hapana, mimi nataka maji au soda tu.
Kunywa basi hata bia mbili ili uchangamke.
Siwezi.
Sikiza kwambie dada. Mimi naomba shoti zangu mbili kama kawaida. Alafu unichanganyie na moja. Usijali, nitakuletea kinywaji kisicholewesha, sawa? Unaogopa kulewa?
Shoga. Ushamaliza kinywaji? Hongera. Vipi? Lakini sikiza nikwambie, inabidi tuondoke. Kwa hiyo tusaidizane kunywa hiki kinywaji kiishe, twenzetu.
Ngoja nijaribu.
Kunywa bwana. Sasa umekunywa umelamba jamani. Eh?
Kwa niongeze.
Kunywa ni wewe kunywa tu, yaani usisikilizie sawa? Kunywa. Kunywa. Shoga yangu, mbona jana sijakuona kwenye chimbo la nyumbani? Ah, mwenzetu ulienda wapi?
Mnataka kushindana na somo? Mtakesha. Mie somo tena mnaniuliza nimeshinda jana dada, nimetoka tu ile pa mguu kutoka. Mshumbushi huo. Mimi tena unavyonijua, nachezea fursa. Panda.
Kwa hiyo ikawaje?
Dada tuondoke, mimi sikutaka niambie mara mbili maana atagaili.
Kama nakuona vile.
Hey, usicheze wewe dada kwenye hela. Kupanda dada mpaka asubuhi una shilingi ngapi? Hata kubembeleza bei ipungue hataki mimi tena.
Kwa shoga kwa kulala.
Dada nimelala.
Sio mbaya lakini. Haya, mimi jana mwenzio nilienda na huyu bibie. Bi Khadija.
Sio kama nakucheka, anafurahi.
Tumefurahi shoga yetu tumejiunga nasi. Nilienda naye jana. Lakini si unajua tena mwanzo nini nini.
Mwanzo mgumu. Usiniambie kaenda hivi alivyovaa.
Hajaenda hivyo ila mavazi aliyovaa kwa kweli mimi sijapenda. Shoga, mavazi yako hata sijayapenda. Umevaa nguo kama unaenda kanisani. Yaani leo jiandae, jipule. Njoo. Sema jana nilikuwa na kibarua.
Cha kumlinda dada. Niambie dada, kazi vipi?
Wakazi niliokutana nao huko naona tumauzauza. Sidhani kama leo mume wangu atakubali niende.
Kazi gani? Mbele ya hela.
Wewe naye mtaka kuleta ugumu. Asikubali hiyo vipi? Sikiza nikwambie. Mambo yasiwe mengi. Shika hii hapa. Kampe huyo mume wako, afu tuone kama atakataa.
Sio ndo ubanie dada ukampe mmeo.
Yaani leo kama kawaida, shoga. Hamna kuzubazuba nyumbani.
Na mbinu za kivita utumie, sio kumpa tu hela.
Sasa nitavaa nini? Nitarudia nguo za jana.
Tena kuhusu hilo nguo umenikumbusha. Shoga, sijapenda alivyovaa jana.
Kwani alivaaje?
Sijapenda. Kama unaenda kanisani shoga yangu.
Sasa nataka nivae.
Sikiza nikwambie, nitakutafutia vinguo pambe. Yaani ukivaa wewe ukiingia pale unaona kama malkia kaingia.
Usijali. Jana ulikuwa na mtoto wa mwali, leo upo na somo dada. Upo? Yaani wewe tulia hapo hapo. Leo dada nataka nikutoe kama hivi nilivyotoka mimi.
Alafu
Upo?
nachotaka kumwambia hivi, yaani kuhusu nguo usijali. Sawa?
Acha nikampikie basi mwanaume tu.
Dada utumie na mbinu za kivita, sio tu unampa hela.
Wewe kama mwanaume, mwanaume, mwanaume.
Ukatoe na vingine. Tuondoke.
Mwanaume kati hela una, mwanaume hiyo kwio.
Sasa mume wangu mimi nitamwagaje?
Eti jamani.
Ni mume wangu mimi nitamwagaje?
Basi kula mume wako.
Naye ana mbinu za kivita, hata usimlaumu.
Usilalamike kwamba sina hela, naomba buku la dagaa.
Wewe mume unamwaga hivi hivi nafikiri atakuachia huko uende zako.
Mimi ananiuzi shoga yangu. Kwa hiyo unaniachaje?
Kwa shoga yangu tulikuja wote
Hatujapanga. Au kama kawaida?
kama kawaida yetu. Kule kule kwa jana, pamze pata.
Basi fresh. Haya poa.
Kia. Kuna mchongo umetokea. Twende.
Twende wapi?
Acha kuwa kama mtoto bwana, twende. Kama hutaki baki hapo hapo, nenda kalale nyumbani.
Mko wapi sasa? We, mko hapo nje? Sasa sikiliza. Nyinyi kaeni mkijua namhitaji peke yake. Fanyeni mnavyojua, nyinyi mrudi mlikotoka. Si unajua micholano hapa na nini. Sasa kama mtakuja wengi, nahisi anaweza akapata ugumu pia. By the way ni lodge bwana. Yake mtu mzima huyo, hakikisha anaingia peke yake. Tumia ufundi wako wote. Kesho mimi nitakuongezea mpunga mwingine. Poa poa. Yaki. Hey. Vipi? Unamkaje? Pole, umechoka. Alafu unajua mambo ya pombe. Unajua Jackie anifahamisha jina lako lakini nimeshanitoka tayari. What's your name?
Naitwa Khadija.
Nice name. Khadija. Kiukweli mimi nimeenjoy sana. Unajua haipendezi kila siku nikuhitaji mpaka nimtafute Jackie. Nitafurahi kama nitapata namba yako leo. Embu. Acha alama. Wow. Thank you. So sikia. Fanya mke ujiandae. Shughuli zako hazijakuwa na kutafuta sasa hivi. Bana basi una gari tuondoke.
Natafuta mtandio wangu siuoni.
Khadija, kila kitu nishakuhifadhia kwenye gari tayari. Bana twende bana.
Unatoka wapi sasa
Kazini.
hivi? Kama nikikwambia uachane na hiyo kazi yako ya usiku na kujaribu hata kutafuta kazi za asubuhi kama sio mchana.
Hivi umefikiria kabla sijaacha kazi nyumbani tutakula nini?
Na kama unaona hiyo kazi ya asubuhi ni rahisi kupata, basi nitafutie wewe.
Lakini mimi mbona sikumaanisha hivyo? Ninachohitaji kujua mke wangu nakuwa salama. Lakini huu sio muda sahihi wa wewe kurudi nyumbani sasa.
Kwa hiyo una lingine? Basi shika hiyo kama. Shika. Hello?
Kiwanja ni kile kile cha jana bibi, na leo yule mbuzi. Unamaliza kabisa kiporo chako.
Boss, kuelewi.
Ah, bwana ushaanza. We njoo, tukionana utanielewa tu.
Okay, sawa.
Kuna shida gani? Mbona umeacha kulala kwenye kitanda na kuja kulala huko kwenye kochi?
Sijisikii kulala kitandani.
Mke wangu bwana. Acha bwana, twende tukalale ndani bwana.
Nimechoka.
Sasa mke wangu, kwani huko ndani tunaenda kupigana au huko ndani tunaenda kubebana? Twende bwana mke wangu bwana, tukalale bwana.
Sitaki, nimekwambia nimechoka.
Ila mke wangu, nikwambie tu mke wangu, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kulima shamba letu, lakini kama hatutopalilia hatuwezi kuvuna mazao yoyote.
Nimechoka.
Shoga niambie, kazi unaionaje?
We, kazi ngumu mwenzangu.
Wewe achekeshe.
Sasa mbona mnacheka?
Kwa hiyo anatakaje? Unataka kamseleleko shoga yangu? Kumbe
Sasa ndo mara yangu ya kwanza. Sasa mimi mnacheka kitu gani?
Tunachekia midomo.
Itabidi uzoee.
Ajali kazini dada.
Alafu Jackie. Yule jamaa yule aliomba namba zangu akasema kama weekend atanicheka tuonane.
Ndio dada uende, lakini usimwambie kama umeolewa.
Jackie bwana.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Aliye ndo kumwambia kama umeolewa. Mwambie, kwa shida iko wapi? Mwambie kama ameolewa.
Mwambie.
Mwambie.
Mjini hapa.
Mjini hapa. Mume mwenyewe mbele achezi nyuma tikisiki.
Alafu mume wangu we tena asije akakusikia.
Mwambie.
Sikiza nikwambie, shoga, tusije tukaondoka na utamu.
Eti alafu mume kwa mume.
Upo bibi, ukipata hela nunua nguo. Hebu angalia nguo ulizovaa. Unaona ulivyopendeza tena sana.
Nimependeza. Dada sio kuja kuchukua, wewe nilingishie tu.
Ona ilivyo.
Mwenyewe naitamani, nimekupa tu kishingo upande.
Unaona?
Nunua nguo.
Kwa ndio hivyo.
Ndio kwa Kiingereza mama.
Nunua nguo, vipochi bibi, viatu.
Vipochi dada.
Nitanunua sina.
Sawa, lakini kumbushana muhimu shoga.
Eti sio tu ndio unapendeza kwa nguo za wenzio, hutaki
Tuondoke.
Babu basi aishe mpaka mume wangu nani
kununua.
Shoga yangu tuondoke.
asikie.
Nunua nguo.
Hebu ondokeni.
Surprise. Unashangaa nini Khadija, nyumbani kwako hapa?
Ndio kusema hapa ni kwangu.
Of course. Hatimaye ile ahadi ambayo ilikuwa ni kuahidi imetimia. Khadija, nilikuahidi kubadilisha maisha yako. Ndoto yangu ilikuwa kuhakikisha na kuhamisha kule Manzese Uswahilini na kuleta hapa. Na habari ni kwamba hizi apartment nimenunua kwa ajili yako. Hizi ni apartment ambazo nimepanga, ni kwa surprise, na habari ni kwamba hapa tumepanunua. Ni nyumbani kwako kuanzia hivi sasa.
Kwa hiyo unamaanisha hapa ni kwangu?
Ukiweza kuhamia hata sasa hivi. Ndio maana kaamua kutoa kijisofa kidogo, kiji screen ili tuweze kuanza maisha hapa. Mwenyezi Mungu akijalia, nafikiria tupate nyumba moja kubwa sana baadaye, familia yetu ikiwa kubwa. Are you happy? Fry basi, eh? Ah. Chekelea basi, jimwage, mbona kama huna amani? Ah. Khadija, unajua si wanaume bwana, masuala mapambo mapambo na urembo sio sana. So nikajitahidi kama unavyoona, katafuta furniture kadhaa chache ili at least nikufanyia surprise leo tupate hata pa kukaa. Sasa nahitaji uongeze furniture nyingi humu ndani kadri uwezavyo. Jikoni huko, chumbani, vitanda, hapa sebleni, visofa fulani kuvutie. Unajua nyumba ni mwanamke. Kuwe kuzuri. Hata rafiki zangu wakija waenjoy, wajue kweli wamekuja kwa Calvin, au sio? Sasa nataka nikuandikie check ukafanye shopping kwa ajili ya hizo furniture zingine na shopping ya mavazi yako pia. Upendeze, uache ule umanzese kule mtaani.
Samahani. Kuna kitu sikukwambia.
Kitu gani?
Nilidanganya kuwa nakaa peke yangu. Ila sio kweli. Naishi na mamangu mdogo. Kwa hiyo kuja kuishi mimi hapa peke yangu hicho kitu hakitowezekana.
Sasa kuna tatizo gani katika hilo? Khadija, nyumba ni kubwa, tuna vyumba vitatu hapa. Mimi na chumba chetu kule choo bingo tuna chill na nini na vitu vyetu vingine. Mama mdogo anahamia huko, tatizo liko wapi? Tunaishi naye. Na yeye ni sehemu ya familia yetu, au?
Sijamaanisha hivyo. Mamangu mdogo mimi ni mkali sana. Alafu isitoshe hujanioa, hujanitolea barua, haufahamiki. Kwa hiyo sio rahisi.
Oh. Oh. Nakuelewa. Sawa. Sasa sikia. Unajua mimi furaha yangu ilikuwa ni kuhakikisha na kuhamisha kule Manzese ili nibadilishe maisha yako. Na nashukuru hilo limetimia. Nakuelewa.
Kweli.
Sawa, haina shida. We hamia hapa na mama mdogo. By the way, mimi na wewe kuna sehemu nyingi za kukutana. There are some hotels around, restaurant na nini, beach, ha? Tukakutana huko, si ndio? Give me a kiss here. Oh, tam tam kama sukari. Ila mimi nitakuwa nakuja na taarifa hapa. Sitakuwa naibuka tu hivi hivi. Kwa nitakuwa na kucheck kama mdogo hayupo, naibuka ndani. Kama yupo basi tunakutana sehemu nyingine tofauti tofauti. Si ndio?
Kwa umenielewa?
Of course, why not? Oh. Mwah. Tam tam kama sukari. Aya, rudishe meza yangu hapa. Now it's time for check, time for money money.
Na wewe unashangaa shangaa nini? Hebu fanya upeleke mizigo ndani.
Penzi, nashindwa kuelewa yale mapenzi ambayo ulikuwa ukinionyesha hapo awali yamekwenda wapi? Na kitu ambacho kinaniuma zaidi, umekuwa bize sana mke wangu siku hizi. Bize kupita maelezo.
Hapana mume wangu, ni utafutaji tu wa maisha. Haina maana ama kuwa sikupendi. Nakupenda tu, nakupenda sana mume wangu.
Khadija ambaye namwangalia mimi kwa macho matatu sio Khadija huyu ambaye namuona sasa hivi. Khadija, umebadilika sana mke wangu. Nashindwa kuelewa.
Nakupenda mume wangu, tena nakupenda sana zaidi ya sana. Nataka nikuthibitishie kama kuwa nakupenda. Nataka nikupe hati miliki ya hii nyumba, ukabadilishe majina, uandike jina lako. Ndio.
Hebu nithibitishie nione sasa kama ni kweli unachokizungumza.
Ina maana uniamini?
Nakuamini, lakini nataka nione unavyonithibitishia.
Okay. Subiri.
Wewe. Naenda wapi?
Kazini.
Sikia nikwambie. Hiyo kazi yako leo ndiyo mwanzo na mwisho. Rudi ndani. Wewe unataka kujua rangi ya roho yangu? Nitakupiga mabao. Nitakuchalaza mabao. Rudi. Ala.
Panda bana, vipi? Shanga nini?
Mume wangu, najua nimekukosea sana tu, tena zaidi ya sana. Kwa hayo uliyoona, unayasikia, ni kweli yana ukweli ndani yake. Nimekufanyia mengi mabaya sana, machafu, vitu visivyostahili, yote kutokana na ugumu wa maisha. Mume wangu, ndio vikanifanya mimi mpaka nikawa hivi. Naumia. Sikupenda mimi kufanya hivi, sikupenda kukusahau, lakini wote unajua mume wangu, ugumu wa maisha tulikuwa tunapitia mimi na wewe, tulikuwa tunakula kwa shida, kuvaa tu kwenye kulikuwa tabu. Naumia.
Khadija, unajua jinsi gani umenizalilisha.
Naelewa mume wangu.
Unajua jinsi gani mtaani wanavyonichukulia mimi tofauti. Lakini hii yote ni kwa ajili yako. Nimetumia muda wangu mwingi sana. Nimeongea na wewe mara nyingi sana ili kuhakikisha kwamba naitetea ndoa yangu. Nayatetea maisha yetu ya mimi na wewe. Lakini wapi? Khadija, umesababisha mpaka nimegombana na familia yangu. Sina mahusiano mazuri na baba na mama. Yote kwa ajili yako. Naweka wapi sura yako? Wewe kunirudia usiku wa kunirudia muda huu kweli Khadija? Naendelea kufikiria muda mrefu sana. Sijui aina gani ya adhabu. Sijui adhabu gani. Yaani sijui hata nikufanye nini.
Kabla hujafikiria kunifanyia kitu chochote kile kibaya, tambua mimi na damu yako tumboni.
Una nini?
Inamaanisha mimi ni mjamzito.
Okay. Nikuombe kitu. Unaweza kuachana na mambo yako unayofanya.
Nakuahidi mume wangu, ndio naweza kuachana na kila kitu.
Uko tayari kuachana na ule jamaa?
Ndio, niko tayari.
Je, utakuwa tayari kufuata kile nilichokuhitaji?
Ndio, niko tayari.
Okay, simama. Kaa hapo.
Vipi? Mbona umefikia hapo? So, keti kitandani.
Hapa tu panatosha.
Okay. Ah. Niambie. Naona sura yako haiko kawaida nilivyokuzoea.
Hapana, niko sawa.
Ukiwa sawa najua. Una nini?
Hamna kitu.
Maana umenishtua sana unajua. Nilikuwa kuna sherehe ya washikaji huko.
Mimi niko sawa, ila nimekuja hapa na mambo haya mawili. La kwanza ni zuri na furahisha, ila la pili linahuzunisha. Jambo la kwanza, mimi ni mjamzito.
We. Kwa hiyo wewe ni mjamzito?
Ndiyo, mimi ni mjamzito. Jambo la pili nilichokuja kukuambia mimi hapa, kuwa ninapoondoka leo hii hapa hatutaonana tena mpaka pale mimi ambapo nitakapojifungua. Na zile kuonana onana hizi mara hapa mara pale, zile nazo hazitokuwepo kabisa.
Unatania au uko serious?
Namaanisha
Sikia. Nimeacha shughuli za washikaji. Nakwambia tena. I'm here for you. Unanipa taarifa nzuri, naenda kuwa baba sasa. Sasa hivi unaniambia eti oh, nakuelewaje? How come mimi niache kufanya taratibu za kukuoa wewe? Unanitania, si ndio?
Kelvin, naomba unielewe. Wewe si unanipenda mimi? Si unanipenda? Kinachokufanya usielewe hapo ni kitu gani?
Nisichoelewa ni mimi kuwa mbali na wewe. Siwezi.
Nakuomba uzoee hilo. Yaani nakuomba. Tena nakuomba nipo chini ya miguu yako. Kama wewe si unanipenda mimi? Kama unanipenda unaweza kunisikiliza kwa hili. Na kama pia unamhitaji mtoto wako, unaweza kunisikiliza kwa hichi nilichokuomba hapa.
Okay. Fine. Nakuelewa. Wewe nenda, nitafanya unachohitaji.
Umenielewa? Mimi naondoka zangu. Nitakucheka. Bye Kelvin.
Bye. Khadija. Hapa bila shaka kutakuwa kuna kitu. Na lazima nifahamu kweli.
Mimi mwenzako nishakula. Nilikotoka huko. Kwa wewe tu.
Hapana, Tu yote.
Nimeshiba.
La sivyo mimi sili.
Nimeshiba nimekwambia kula.
Mimi sijakuona wakati unakula.
Bwana wewe. Haya, basi.
Naomba uniwekee maharage, mama anapenda maharage.
Unapenda maji? Okay, basi.
Umepika vizuri. Umepika wewe kweli?
Mpika mimi mke wangu. Wewe uniamini kwenye haya mambo?
Chakula kiko vizuri sana.
Mimi niko vizuri pia. Wewe ni sawa kupika.
Hivi
Lakini nisahau kukwambia. Mimi hapa nataka toto la kiume.
Ushaanza.
Yeah. Mtoto wa kiume mke wangu ndo anakuja kuwa mlisi wa familia, alafu wengine ndo wafuate.
Sikubaliani na wewe.
Kumbe
Mimi nataka mtoto wa kike.
mtoto wa kike. Haya, kama unataka mtoto wa kike basi haina shida. Ila mimi mtoto wa kiume. Sasa kama ndo hivyo, twende tukapime ili tujue sasa wa kike au wa kiume.
Hapana, mimi sitaki hayo masuala kwenda kupima. Mimi nataka surprise.
Khadija, where are the furnitures? Huh? Nilikupa pesa upendezeshe nyumba. Nyumba iwe bora kwa sababu nyumba ni mwanamke. Where are the furnitures? Khadija yuko wapi na mama mdogo? Shangazi yuko wapi pia? Huyu ndo shangazi yako? Khadija, najitahidi kadri uwezo wangu kutumia pesa kubadilisha maisha yako basi. Khadija, I give you money, I give you everything. Nimekutoa Manzese kule. Kukuleta hapa uishi vizuri. I bought you this house. Unakuja kuishi na mwanaume. Huyo ni nani? Bro. Wewe nani? Unafanya nini katika nyumba yangu? Bro, naongea na wewe. Unajua jinsi gani mimi nahangaika kwa ajili ya mwanamke? Bro, I use money. Hela. Huyu avae, ale vizuri. What are you doing here?
Sikia. Mimi shangazi. Mimi ndo mama mdogo. Si ndio? Labda nikwambie kitu. Khadija mimi ni mke wangu wa ndoa. Na hakuna ambacho sikifahamu mpaka hivi sasa. Nafahamu kila kitu ambacho kimetokea kwa Khadija. Na nakuhakikishia sasa, nimemsamehe na siwezi kumwacha. Khadija atakuwa mke wangu kwa sababu najua thamani yake kwangu. Na usichokijua, hiyo hati ya nyumba ambayo umemnunulia wewe sasa inasema kwa jina langu. Mimi ndo mmiliki wa hii nyumba sasa hivi. Sawa. Sasa tuulizane, mimi na wewe, nani mume halali wa Khadija? Nani mmiliki wa hapa?
You elephant. What are you talking about? Unaongea nini?
Yeah.
Hii nyumba Ni ya kwangu. Tena unatakiwa uondoke. What are you talking about, bitch? Khadija. Anaongea nini huyu?
Naomba utoke nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Tena uondoke.
Khadija, am I dreaming or what? Nafukuzwa ndani ya nyumba yangu.
Yeah, toka.
Okay. Naweza nikawachia nyumba. I have a lot of money. That's no problem. What about my child? Mtoto wangu. Vipi kuhusu ujauzito?
Kwani
Mimba yangu! Nataka kujua hiyo mimba ni ya kwangu ama ni ya huyu mjinga?
Usinipigie kelele. Nimekwambia toka nyumbani kwangu.
Kwa bro, unajua jinsi gani ambavyo mimi naumia? Unajua jinsi gani ambavyo nimetumia pesa nyingi kwa ajili ya Khadija?
Toka bro.
Bro, nahitaji kujua kweli. Vipi kuhusu nyumba yangu?
Mimi ndo mume halali wa Khadija. Na mimi ndo mmiliki wa hii nyumba. Ulinunua, mimi natumia.
Khadija. Khadija. Khadija!